Damu ya moto, halinywi damu iliyopoa. Sasa hii tunguli nikikutengeneza, inatakiwa unapata jogoo mweusi. Nyota yako mtu kuichukua sio hadi awe ndugu yako, hata jirani yako anaweza akaichukua. Jina lako sasa hivi wengine wanatumia majina ambaye jina la kuzaliwa ambayo mali anayomiliki ya nyoka, kwamba huyo siku alivyokuja kwangu tukakubaliana masharti yetu mimi na yeye, basi uhakikishe.
Wengine tumeona wanaambiwa kuna masharti ya kulala na joka. Ile ya kulala na joka huwa inakuwaje?
Ile pale nayo masharti yake ni tofauti tofauti na hizi nyingine. Naweza nikakupa masharti labda kwa mfano. Unajua mganga anakupima uwezo wako uko wapi na moyo wako unaistamili kukutana na majanga yoyote. Heo, ukija kuona mtu nimempa ambayo mali anayomiliki ya nyoka, kwamba huyo siku alivyokuja kwangu tukakubaliana masharti yetu mimi na yeye, basi uhakikishe kuna chumba maalum ambacho akija watu kama hao ambao wanaotafuta mahali, basi namwambia hiki chumba unakiona, nataka kuna masharti nitakayokupa, nitakayokuelekeza kwenye chumba, natakiwa ulale hadi asubuhi. Basi akilala hadi majira ya asubuhi akifikia, huyo najua ni mwanaume, ina haki nimpe masharti ya nyoka. Basi nikishampa huyo masharti kama hayo, basi akishaanza maisha kuyapata nyoka, kuna chumba chake anachokaa. Ndio maana unakuta kuna mali mtu ana nyoka, ipo wapi? Ipo ndani. Na usije ukadhania labda ni nyoka mdogo, ni nyoka mkubwa, ila kwa sababu moyo wake niliupima mara ya kwanza, alilala na nyoka sio mmoja, ni wengi, na akaperform. Basi huyo ni mtu mkubwa ambaye anayelala na nyoka, na ndio maana kuna mali za nyoka na kuna mali nyinginezo ni nyingi tu. Ehe, kwa mganga Katitu.
Sawa. Sawa. Mtaalamu, kwenye maisha ambayo tunaishi, changamoto kubwa sana ipo kwenye ndoa. Ili swali wanapenda kuuliza mara nyingi ili mtazamaji aweze kuwa huru. Wanawake wanawatesa wanaume, lakini pia wanaume wanawatesa wanawake. Kuna namna gani ya kufanya hawa viumbe wawili, hawa watu wawili waweze kupatana, kuwatuliza, labda kufanya nini?
Unajua mganga Katitu hawezi akashindwa jambo. Unajua kwenye ndoa kuna changamoto nyingi sana wanazopitia, ila kama kuna changamoto ya ndoa ambayo inayokusumbua kwenye ndoa yako wewe pamoja na mke wako, ukifika kwa mganga Katitu kuna mambo nitakayokufanyia, kuna mavumba nitakayokupa. Yale mavumba, kama umekuja mwanaume au kama umekuja mwanamke, unataka mume wako akupende na wewe umpende, basi yale mavumba nikikupatia, mwanamke anaweza akapika chakula, nikamwambia weka kwenye mboga kidogo, wewe unataka upendo ili mpendane, basi anaweka kwenye mboga. Akishaweka kwenye mboga, ananuizia maneno yake ambayo ni maneno matano, ananuizia, anamtaja mume wake mara tatu. Akishamtaja naye anajitaja mara hii mara moja ili upendo uzidi, basi ananyunyizia ile dawa kwenye mboga. Akishanyunyizia pale kwenye mboga, basi anataja majina ambaye mawili, ambaye la mzazi wake wa kike na mzazi huyu wa mume wake ambaye wa kiume. Akishataja anamuita mume wake, "Mume wangu njoo tule chakula." Basi anatenga pale. Yule mwanaume akipiga tonge lile la kwanza, mwanamke naye akipiga la kwanza, basi upendo unarudi kama mara ya kwanza walivyooana. Ehe.
Sawa. Yeah. Kwenye maisha ambayo watu wanatafuta, kuna mtu anatafuta sana, anapata kipato ambacho kinamtosheleza tu, lakini hakuna anachofanya. Hawa wanakuwaga wana matatizo gani ambayo pengine kwa wewe ulivyopokea tuhuma mbalimbali za watu mbalimbali, ni kitu gani ambacho huwa kinawafanya mpaka zile pesa zao hazidumu? Yaani wanakuwa wamezungukwa na nini?
Unajua binadamu unavyotuona sisi, hata mamako anayependa labda upate labda kidogo maisha yawe mazuri, mamako anaweza akapenda, ila kuna watu wenye roho mbaya. Unaweza ukapambana labda kwenye shamba kuna wakulima, unaweza ukalima heka 10 na ukapata kweli mahindi ukaleta nyumbani, lakini ndio ile tunasema mikono ya moto. Maana yake mikono ya moto, yani kuna mtu wewe kwenye nyota yako katengeneza mazingira kwamba unachokipata wewe yeye ndio anachokitumia, ila wewe unaweza ukaona umekipata kitu, lakini kile kukitumia ndio unaona unaweza kukitumia, lakini kikaenda haraka haraka, ni magonjwa nyumbani, mara mtoto, mara hospitali, mara mama hospitali, mara nani. Ujue kuna wenzako wamesha kuendea wapi kwa mganga, au wengine ni wachawi wanatumia uwezo wao binafsi, wanakuloga, yaani wanakutia mikono iwe ya moto, kila unachokitafuta kinaishia kwa waganga au kwa watu wengine mbalimbali kuwafaidisha wao, na ndio maana unaonaga hivyo maisha yanakuwa magumu, ila riziki unapata.
Sawa. Napenda nifahamu kitu kingine mtaalamu.
Kwenye hapo hapo kwenye masuala mazima ya mtu kutumia nyota. Nyota, anayeiba nyota yangu lazima anakuwa ndugu yangu au mtu yoyote anaweza akaiba nyota yangu?
Nyota yako mtu kuichukua sio hadi awe ndugu yako, hata jirani yako anaweza akaichukua. Jina lako sasa hivi wengine wanatumia majina ambaye jina la kuzaliwa, labda kama jina lako unaitwa Brighton au unaitwa Joel, lile jina la kuzaliwa yeye ndio atakayelitumia akienda kwa mganga. Bwana mganga, mimi nimekuja, kuna mtu fulani hivi hivi, huyu mtu nataka nimshushe kiuchumi, ila nyota yake nataka niitumie mimi. Yaani kila anachokitafuta, yani mikono yake iwe ya moto, ila kwangu mimi kiwe kina faida. Basi akilitaja jina lako, mganga anatengeneza, anapiga makafara yake, ndio ile unakuja kuona una mikosi. Yaani kila unachokipata we hivi, ila mwenzako huku anafaidika. Yaani mwenzako maisha yake ndio ile nyota yako inatumiwa na mtu mwingine. Ndio maana wengine wanapokujaga hapa kwa mganga Katitu, unamwangalia kabisa huyu nyota yake kweli alizaliwa na nyota kali, lakini wenzake wameiua, ila ina mtu mwingine. Ndio hapo.
Sawa. Yeah. Mtu atajuaje sasa kama nyota yake imeibiwa? Yaani mimi sasa nyota yangu imeibiwa, nitafahamu vipi?
Nyota yako kama imeibiwa, cha kwanza huwezi ukajua nyota yako kwamba imeibiwa, ila kuna changamoto zinazotokea hadi mwisho wa siku. Unapambana na kile unachokipambania, unakiona kwamba ndio hiki, lakini kukiweka ndani kitulie hakiwezi kikakaa. Matatizo hivi, yani yamesimama, yani we huna raha, mara damu mtoto, mara nini, ile unakuja kuona hii changamoto mbona zimezidi, halafu ndio ile ukienda hospitali unapigwa hela kila siku, ndio unakuja kupata wazo, kwani nikienda kwa mganga? Ndio ukienda kwa mganga unaweza kukutana na mganga labda feki, au ukakutana kama na mganga OG ambaye mganga Katitu ambaye wa mizimu. Naweza nikaangalia kwenye alamu yangu nikakwambia, bwana we nyota yako imechukuliwa, na ndio maana unaona matatizo yanakuandama moja kwa moja, ila nyota yako inatumiwa na mtu mwingine ambaye aliyoamua kukufanyia matendo kama haya, ila uwezo wa kurudisha ninao. Alafu yule tena nyota yake aliyokuchukua wewe, mimi nina uwezo wewe ukawa unaitumia na maisha kawa yapo juu, na yeye mikosi hivi na mabalaa hivi yanavyomwandama.
Okay. Yeah, ni mganga Katitu ambaye ana mambo makubwa kweli kweli. Ukisikiliza kwa makini utaenda kupata elimu ya kile ambacho anakizungumzia. Kiufupi, mganga Katitu, binadamu ni wabaya na binadamu ndo ambao wanapenda kurudisha maendeleo ya wenzao nyuma. Mimi sasa sitaki mtu yoyote anichezee kwenye maisha yangu. Utanitengeneza vipi ili nisiwe rahisi kuchezewa?
Kukutengeneza wewe na kutengeneza kama labda hutaki watu wakuchezee. Kuna jiwe ambao jiwe lipo kwenye tunguli kama hii unavyoiona, ambayo kuna jiwe wanalita ndogo he mwana maligito, ambayo ikunywa saka ya moto haikunywa saka meholile, maana yake linakunywa damu ya moto, halinywi damu iliyopoa. Sasa hii tunguli nikikutengeneza inatakiwa unapata jogoo mweusi, yule jogoo anayewika. Basi ukija kwangu na kupiga kafara hili moja, nikisha kupiga kafara, nikikuweka uganga wangu, nikisha kupiga chale zimeingia mwilini, basi mtu anapokuangalia hivi, mchawi anapokupima, maana kuna wachawi ambaye mchawi akilala anaota kwamba ni mloge mtu fulani. Ukishaona kwamba kuna wengine wanaotumia kwamba ule wa kuota anaota, ukishamuota hawezi akakuloga, maana we umemuota. Ila ukishaona kwamba kaota alafu wewe hujamuota anakuloga. Sasa mimi nina uwezo nikishatumbukiza kwenye tunguli yangu uganga wangu kwenye mwili wako, basi mtu hawezi akaona. Kwanza akiangalia hivi kwenye kioo chake anaona moto unawaka, na akitaka kukuloga anaona kivuli hakipo. Maana wachawi siku zote anatumiaga kivuli. Kwa hiyo kivuli kikikaa kizembe ndio ile wanachukua.
Sawa. Mtazamaji, ni mazito ambayo pengine kama una roho ndogo ama una imani unaweza usielewe. Mtaalamu, napenda nifahamu wewe uganga wako ni wa mizimu, maana yake umeulisi, si ndio?
Mimi uganga wangu wa mizimu kama unavyoona, mimi nilioteshwa na mizimu.
Ina maana kitu ambacho nataka nifahamu kwamba una wazee wako wengine ambao kama jambo likiwa kubwa sana unashirikiana nao.
Wazee wapo kwa sababu uganga wa mizimu unahitajiaga wazee. Sio labda vijana wengine, inakuwaga haipendezi, ila wazee ndio wanahitajika kwenye uganga kama huu wa mizimu. Kwa sababu uganga wa mizimu nikioteshwa, hata hao wazee naweza nikaambiwa kwamba mzee fulani, mzee fulani utakuwa naye kwenye kazi kama hii ya kufanya hivi. Ndio maana uganga wa mizimu. Na ndio maana hadi leo nipo hapa. Na ndio maana nakwambia nina uwezo hadi unapotoka nyumbani kwako, kama umenitaja mimi mganga Katitu, naona hadi unapokuja kilingeni kwako.